Nabii Mwingira mikononi mwa polisi. Mtazamaji wa Limo Media ambaye bado hujasubscribe, nikukumbushe kusubscribe sasa ili uwe unazipata habari zetu wa kwanza kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele. Ibonyeze pia. Hivi karibuni kuna video clip zilisambaa mitandaoni zikimwonyesha Nabii Mwingira wa kanisa la Efatha akiongea maneno kadhaa ikiwemo kusema amenusurika mara kadhaa kuuliwa na mengineyo mengi, ambapo pia inadaiwa yapo aliyoyasema ikiwa ni kama kuitupia lawama serikali ama kuihusisha serikali kwenye matukio mabaya dhidi yake na wengineo. Sasa kufuatia hilo, baadaye tulimuona waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa George Simbachawene akiongea na waandishi wa habari, ambapo alipoulizwa swala la Nabii Mwingira alisema ametoa maagizo kwa jeshi la polisi Dar es Salaam kuchunguza na kufuatia kwa kina tuhuma zilizotolewa na mtume na Nabii Josephat Mwingira ili sheria ifate mkondo wake. Waziri Simbachawene alisema jeshi la polisi limtafute mara moja Nabii Mwingira na kumfanyia mahojiano ya kina juu ya madai aliyoyatoa, kwani yanatia hofu kwa wananchi na kusababisha taharuki nchini. Baada ya hayo sasa, siku moja mbeleni, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kupitia kamanda wa kanda hiyo maalum Kamanda Muliro limetangaza na kutoa masaa 24 kwa Nabii Mwingira kujisalimisha mwenyewe kituo cha polisi kutolea maelezo kauli zake zilizoleta taharuki. Kamanda Muliro amesema asipofika kwa muda basi jeshi hilo la polisi halitosita kumtafuta kokote alipo na kumkamata kama wahalifu wengine. Tumsikilize hapa Kamanda Muliro.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeagiza ndani ya saa 24 kuanza kuhojiwa kwa askofu wa kanisa la Efatha Josephat Elias Mwingira juu ya tuhuma mbalimbali alizozitoa dhidi ya serikali, ikiwemo njama za maafisa wa serikali kutaka kumuua. Jeshi la Polisi limefikia hatua hiyo baada ya kufuatilia kwa karibu kauli zinazodaiwa kutolewa na askofu huyo na kuona kuwa zinajenga hofu na chuki kwa wananchi dhidi ya serikali yao. Kwa uzito wa mambo yanayodaiwa kutolewa na askofu huyo, ni lazima apatikane haraka iwezekanavyo na ahojiwe kwa kina juu ya kila kipengele ambacho jeshi linaona kuna viashiria vya vigezo vya kijinai. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa tahadhari kuwa halitasita kumkamata na kumhoji mtu yoyote ambaye anatumia vibaya uhuru wa maoni ya kikatiba na kuwakumbusha wananchi kuwa uhuru huo lazima uzingatie sheria za nchi na usikiuke haki na uhuru uliowekwa kwa mujibu wa sheria.
Hilo ndilo lililojiri mtazamaji wa Limo Media, ambapo tumeona Nabii Mwingira ametakiwa kufika kituoni ndani ya masaa 24. Tofauti na hapo basi jeshi litamtia nguvuni. Kwa taarifa zaidi kama atafika mwenyewe ama hatofika na kukamatwa, basi usikae mbali na sisi, tutakuletea hapa. Hii ni Limo Media na mimi ni Ines JK. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.